Ufanye biashara gani? Biashara ziko nyingi sana. Sasa ufanye biashara gani? Kuna vitu vifuatavyo unaweza ukavitumia kama sehemu ya kuamua wewe unatakiwa kufanya biashara gani. Mahitaji ya usimamizi, management requirements. Mahitaji ya usimamizi. Biashara unayotaka kufanya inahitaji usimamizi wa kiwango gani? Je, inahitaji usimamizi kidogo au unahitaji usimamizi mkubwa? Kuna watu wengi sana wamepoteza kwenye biashara kwa sababu wameanzisha biashara ambazo wanahitaji kuwepo kwa 100%, alafu wao wenyewe wanapatikana kwa 20%. Kwa mfano watu wengi walioajiriwa, complaint yao kubwa inakuwa biashara yangu imekufa kwa sababu sikuwa na muda wa kusimamia. Sasa ni kitu ulikuwa unatakiwa ukifahamu. Ndio maana kuna aina ya biashara kulingana na muda wako pengine hazitakufaa. Utahitaji ile ambayo una muda wa kusimamia. Kwa hiyo kiwango cha usimamizi, aina ya biashara inatofautiana na kiwango cha usimamizi unaotakiwa. Kwa mfano mtu anaanzisha bucha na yeye mwenyewe ndo anataka kuuza, maana yake lazima awepo hapo asubuhi mpaka nyama inaisha, si ndio? Huwezi ukasema nitaondoka nyama itajiuza yenyewe. Kwa hiyo wewe unataka kuanzisha biashara gani? Na wengi biashara zinakufa kwa sababu hana muda wa kusimamia. Na kwenye biashara tunasema hivi, biashara inapoanza lazima uwe na muda wa kutosha wa kusimamia ili kwanza uielewe biashara yako kabla hujampa mtu mwingine. Tunaziita technical skills. Lazima uwe na technical skill ya kufahamu in and out ya biashara yako. Kwa kabla hujasema kwamba mimi nataka kwenda kulima, kuna miaka fulani, miaka miwili mitatu, kuna watu walikuwa wanalimaga mbuyuni. Kuna mtu alishakusikiaga mbuyuni? Iringa kule walikuwa wanalima mbuyuni, wanalima matikiti. Watu wameliwa sana bwana kule. Kwa sababu walikuwa wanalima kwa WhatsApp. Anapigiwa picha kumbe shamba sio la kwake. Siku ya kwenda kuvuna shamba alioni. Anauliza sasa, shamba liko, na yule anayesimamia anasema hata mimi nashangaa lilikuwa hapa hapa. Walikuwa wanasingizia kwamba kuna wanalogana kwamba hamjasikia hizo story? Mimi nimesikia watu wengi ambao wamekuwa victim wa hicho kitu. Yaani unatuma hela kupalilia, wanakupigia mahesabu pale nini ekari moja si nini, unatuma hela. Akwambia mambo safi, wanakupigia picha shamba ambalo sio la kwako. Sio nini na nini matikiti, wanaenda kupiga picha sio ya kwako. Wewe unachekelea huko, unatoa na ushuhuda. Kwa kweli Mungu amenipigania mwaka huu, matikiti yangu ni size ya kama vichwa vitatu vya watu wazima. Kumbe hamna kitu. Sasa ikifika ule muda wa kwenda kuvuna ule, yule uliokuwa anakusimamia sasa, kuna kamchezo fulani walikuwa wanachezaga. Wanajifanya kama wamechanganyikiwa kwamba shamba limepotea, ni hawalioni, halijulikani liko wapi. Lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji usimamizi. Usianzishe biashara ambayo huwezi kuisimamia. Usianzishe biashara, utafeli. Unahitaji uwe na uwezo wa kuisimamia. Na kwenye biashara ukiwepo mwenyewe na ukiondoka tu, hata kama ni siku mbili siku tatu, mapato yatatofautiana. Kama kuna mtu anafanya biashara na watu hapa atakubaliana na mimi. Usipokuwepo, unless kama biashara yako imeshaimarika sana na ina mifumo inayojiendesha yenyewe. Lakini otherwise tofauti itakuwa kubwa sana. Tumeelewana vizuri eh?